Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Zuchu bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa akiwa na Diamond Platnumz kwenye renji au kwenye gari ambayo ni ya Zuchu aina ya Range Rover. So Diamond Platnumz bwana alikuwa anaiendesha ile gari na Zuchu akawa anasema kwamba my baby anaendesha baby wangu, manake Diamond Platnumz anaendesha gari ya Zuchu. So Zuchu akawa anamuuliza kwamba unajifeel vipi kuendesha Range Rover, na Diamond Platnumz bwana akawa ametoa majibu ambayo kiukweli yale majibu yamekuja kuleta taharuki. By the way, hii video sio ya sasa hivi, ni ya siku kama 5 zimepita. Naona bwana, lakini sikuweza kubahatika kuwaletea kwa sababu nilikuwa sipo. So nimeona bwana, wacha niwasogezee tuweze kuona matambo ya Diamond Platnumz bwana alivyomjibu Zuchu baada ya kuulizwa unajisikiaje kuendesha Range Rover, na Diamond Platnumz bwana akawa anasema kwamba kiukweli yeye sio mpenzi sana wa kuendesha magari kama Range Rover, lakini akadai kwamba anajisikia raha kwa sababu anaendesha gari ambayo ni ndoto ya watu wengine, ambapo hiyo gari yeye amemnunulia mwanamke wake. Sijui umenipata kwamba yani wengine wanaona ni gari ya ndoto yao, wanaume wengine wanaona ni gari ya ndoto yao, lakini yeye hiyo gari sio ndoto yake, bali amemnunulia mwanamke wake, yani gari ambayo kwake ni hadhi ya chini sana hata kuiendesha, lakini anajisikia raha kuiendesha kwa sababu ni gari ya ndoto ya wanaume wengine, ambapo yeye amemnunulia hiyo gari mwanamke wake. Kwa hiyo akasema hiyo ndo inamfanya ajisikie raha kuiendesha hiyo gari, kwamba ni gari ya ndoto ya watu wengine, lakini yeye kamnunulia mwanamke wake. Tumsikilize hapo Diamond Platnumz.
My baby driving my baby, unajisikiaje kuendesha Range tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia.
Ooh.
Yani gari mimi ya demu wangu
Shade.
yani gari ya demu wangu au ndo gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu wana gari zao za kuvimbia, ndio gari wanatamba ni kama ni nini yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini naendesha gari yake, ndio gari gani hao, ndio gari zao hiyo.
jamani, no.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha. It just makes me like feel like, you know, gari zao gari ya mchumba wangu.
Aya, kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema kwamba wenzio hawaingii kwamba hawaingii majukwaa kwamba wenzio hawaingii majukwani ndani ya jeneza. Kumbuka the higher okay, sawa, kwamba the higher the rituals, the higher the income. Okay, huyu akaja akasema heta tu. Anasema kwamba sanaa ya muziki ni kama maigizo na wasanii kibao washaigiza na majeneza, Dulla Makabila, Kiredio na watu wengine kibao. Wewe unamkamia Diamond tu. Anasema kwamba tushakuelewa wewe ni heta. Okay. Kwa sababu kwamba Mungu ndo anashusha viburi vya wenye kwamba Mungu ndo anashusha viburi vya wenye kujipandisha. Yakaja akasema kwamba wacha kuwe nacho kwa sababu alitafuta kwa bidii. Tafuta hela, Mungu amshushi mtu anayefanya bidii. Yakaja akasema kwamba wakikosaga pointi kimbilio lao ni Mungu tu. Anasema kwamba oya, Mungu yuko fair jamani, humpa anayetaka, humnyima anayetaka, ndo kampa huyo. Sasa kwa hiyo wao hata wa comment nini, Anasema kwamba wamenyimwa, wamenyimwa tu. Huyu akaja akasema kwamba alafu si amepambana kupata alivyo navyo. Anasema kwamba wafanye kazi, Mungu awape nao. Kwa sababu kwamba huko na point sana hivi, umeolewa kweli? Maana unafaa kweli kweli kwa wife material. Kwa sababu kwamba unahisi wasionavyo hawatafuti kwa bidii, ukipata shukuru, usijitwalie utukufu. Anasema kwamba ushike, itakusaidia. Anasema kwamba usijitwalie utukufu, shike itakusaidia. Usiendekeze ushabiki. Yakaja akasema unaambiwa kweli, badala ujifunze unachochea shauri yako, unajichekesha shauri yako. Kwa sababu kwamba nani ameendekeza ushabiki, alafu nani amesema wasio navyo hawatafuti kwa bidii? Wewe bwana, hata yeye alikuwa hana siku moja na akafanikiwa. Bidii kufikia kukua hivyo ni amefanya bidii, sababu inafaa tufanye bidii, si kutumia kauli eti Mungu atashusha walio na viburi. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hapo Bishoga akacheka mpaka jino la sikukuu. Huyu akaja akasema pia kwamba anajikuta Beyonce. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka alia ama kunywa chai bwana. Huyu akaja akasema kwamba umeamka na makasiriko, umekunywa hata chai kweli asubuhi? Mwingine pia akaja akasema kwamba wananambia gari kama la demu wako ila mziki huna, leta mziki, wacha maneno. Gari mbona magari yapo tu. Kwa sababu kwamba mziki gani hana? Yeye ndo msanii mwenye streams wengi East Africa. Yeye ndo msanii mwenye views wengi East Africa. Yeye ndo msanii mwenye tuzo nyingi East Africa. Yeye ndo msanii anayelipwa pesa nyingi kwa show East Africa. Anasema kwamba mziki wa ambapo ni milioni 230 plus. Anasema mziki wake huo, alafu anasema kwamba hana mziki. Kwa sababu kwamba mimi bora ninazo, mimi mbona ninazo. Hapana ninayo ninazo. Huyu sijui maana gani. Yeye akaja akasema kwamba anaitwa mchumba, anaona raha. Anasema wote walishawahi kuitwa mchumba, mai ndio. Kwamba bwana Zuchu anaitwa mchumba, anaona raha kweli kweli. Lakini huyu hapa anamkumbusha kuwa wengine pia waishaitwa wachumba vile vile. Yakaja akasema kwamba mwenzangu na kalivyo na sura personal sasa. Yakaja akasema kwamba so sasa unataka alia ama? Kwa sababu kwamba very true, mtu hakuoneshwa haya. Ni Hamisa Mobetto tu. Lakini Zari na Tanasha wote walipitia hayo. Okay.